Now picture this, a primary school with over 150 learners sharing two toilets, no classrooms and no desks. Well, this is a situation at Milimani Community Primary School in Malindi, Kilifi County. Mwege William now reports on the sad state of affairs at the school.
Under this cashew nut tree is the heart of operations for Milimani Primary School, which acts as the office block for the institution. The school, which opened its doors in early 2000, has enrolled 188 pupils. The school boasts of only 10 desks shared among all the pupils, majority of them finding comfort sitting on the floor while learning.
Jengo la walimu kama ofisi hakuna, na hata hivi tunavyozungumza, basi tunazungumza chini ya mti, na huo mti wenyewe nao hauna majani ya kutosha, hata wakati wa mvua au jua kali, basi huwa tunapata shida.
They brave the environment to do their classwork, but from the look of things, all is not well.
Kuko na floor iliharibika, pia mabati ni hivyo ambavyo mmesikia hapo yanachapachapa. Halafu na vyoo pia ni viwili.
Darasa hili la tano na la sita kule lina wasichana wakubwa, basi kuketi chini inakuwa waibu sana, maanake hata jifunga funga vile anavyojifunga akiwa anaketi, basi niende mpaka anguke kabisa.
A community school run by parents has seen teachers pocketing at times 1,000 shillings at the end of the month.
Mimi kwanza tangu nifike hapa, hata huyu mwalimu naye tangu afika hapa hajapata hata shilingi 5,000 angalau hizo, basi aseme hizi ni 5,000 zimetoka shule, inakuwa vigumu, kwa sababu utaanza mwanzo wa mwezi mpaka kufikia mwisho wa mwezi ukahesabu zile ambazo zimekusanywa iko chini. Walimu tuko watano, lakini unaona kuwa hata ukigawanya unapata kama 1,000.
The school is managed by a retired teacher who noted the challenges facing the institution are many and require urgent intervention as they greatly affect performance. Mwege William, KTN News.
Let's now turn our attention to the COVID situation, and in the last 24 hours, 1,034 new infections have been recorded in Kenya out of a sample size of 4,975. Now, this represents a positivity rate of 20.8%. Patients admitted in hospital are 1,225, while those under home-based care are 23,107. The number of those admitted in the intensive care unit has risen to 45, with 44 patients under ventilatory support, while 309 are on supplementary oxygen. Now, as second-term governors